Moja katika eneo la Kinangop, kaunti ya Nyandarua imelazimika kuahirisha mazishi ya jamaa yao ikiwa ni baada ya mwili wake kupotea katika chumba cha maiti cha Engineer Level 4. Ruth Sarmoi na maelezo mengi.
Ni msiba maradufu kwa familia ya Naomi Wanjiku iliyofika katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Engineer Level 4 kupokea mwili wa jamaa yao, lakini kinyume na matarajio, mwili haukupatikana.
Ndugu yangu anakuja, alikuwa anakuja na pasta mwingine wanafuatilia. Na hata jana na juzi Sunday walikuwa hapa na wakatolewa hiyo mwili na wakaona. Sasa wakati tulipanga mazishi ya leo, tukaja na tukaenda hapo. Tukaenda tukaonyeshwa mwili. Kutazama mwili sio wake.
Familia hiyo sasa inahofia huenda mwili wa mpendwa wao ulizikwa jana na familia nyingine iliyokuwa imehifadhi mwili wa mpendwa wao hapo na aliyekuwa na jina sawa na la mpendwa wao.
Sasa si tunaomba hiyo mwili kama inaweza kuenda iletwe, alafu wakague waone kama hii mwili ni yao, waende na hii mwili. Sasa si tunaomba tu Mungu tu hii mambo ikuwe imekamilika vizuri na tupumzishe anti yetu.
Familia ya Naomi Wanjiku sasa inapanga kuelekea kotini kupata idhini ya kuufukua mwili wa anayedhaniwa kuwa ni jamaa yao aliyezikwa jana na familia nyingine. Uchunguzi unaendelea kubaini kilichoendelea, huku wasimamizi wa hifadhi hiyo wakidinda kuzungumzia swala hilo. Ruth Sarmoi, NTV.